Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu, na leo ninapokuletea tafakari hii ya Dominika ya tatu ya Pasaka ya mwaka A wa Kanisa. Ndugu zangu, leo nataka kuzungumza au kufundisha juu ya Ekaristi Takatifu, kwa kifupi, juu ya Ekaristi Takatifu. Na ujumbe ambao nataka kuleta kwako leo unauliza swali kwamba je, tunamtambua Yesu katika Ekaristi Takatifu? Je, tunamtambua Yesu katika Ekaristi Takatifu? Utajiuliza nimelitoa wapi swali hili? Unajua, injili yetu ya leo ndugu zangu inatoka katika kitabu cha Luka, ile sura ya 24 mstari wa 13 mpaka wa 35. Na hapa tunakutana na wanafunzi wawili wakiwa wanaelekea Emmaus, kwenye kijiji kinachoitwa Emmaus. Njiani Yesu aliambatana nao, lakini hawakumtambua mwanzoni. Ni mpaka walipofika akaumega mkate ndipo wakamtambua. Kwa hiyo tunaweza tukasema, tunaweza tukawa na Yesu tusimtambue. Na ndio maana leo ninataka tutazame ni kwa namna gani tunaweza tukamtambua Yesu katika Ekaristi Takatifu. Sasa ngoja nianze na huu utafiti ambao ulifanywa na kikundi hiki cha research, hii center ya research hapa Marekani. Hii center inaitwa Pew International Research. Na walifanya utafiti wakawauliza maelfu ya Wakatoliki wanaoishi hapa Marekani. Waliwauliza swali rahisi ambalo ni la msingi sana. Waliuliza tu, Ekaristi Takatifu ni nini? Hicho ndicho alichowauliza. Ekaristi Takatifu ni nini? Na swali hili lilionekana ni rahisi sana mwanzoni, lakini majibu yake yalishangaza sana. Kwa kweli hayakuwa majibu mazuri. Unajua, theluthi mbili maanake mbili ya tatu ya Wakatoliki walioshiriki kwenye research hii walisema kwao Ekaristi ni ishara tu ya uwepo wa Yesu. Ndivyo walivyosema. Wakasema wao kwao Ekaristi ni ishara tu ya uwepo wa Yesu. Lakini theluthi moja, moja ya tatu ya walioshiriki kwenye research hii walikubali mafundisho ya kweli ya kanisa kwamba kwao Ekaristi ni Yesu yupo kweli, yupo halisi kikamilifu katika Ekaristi Takatifu. Yesu yupo kweli, yupo halisi kikamilifu katika Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, hili si jambo dogo hata kidogo. Ni tatizo kubwa sana la imani. Utaniuliza ni kwa nini? Kwa sababu Ekaristi ndiyo moyo wa kanisa letu. Ekaristi Takatifu ndio moyo wa kanisa. Ekaristi Takatifu ni kiini cha maisha ya Kikristo. Ekaristi Takatifu ndio yeye mwenyewe, Yesu mwenyewe anayejitoa kwetu kila siku katika sadaka ya misa takatifu. Kwa hiyo kama hatujui au hatuna uelewa mzuri wa Ekaristi Takatifu ni nini, hatutaelewa kwa nini misa ni muhimu. Ngoja nirudie. Tusipojua Ekaristi Takatifu ni nini, tusipokuwa na uelewa sahihi juu ya Ekaristi Takatifu ni nini, hatutaweza kuona umuhimu wa misa takatifu. Hatutaona sababu ya kuja kanisani kwa moyo wa dhati. Tusipoelewa tusipokuwa na ufahamu mzuri wa Ekaristi Takatifu ni nini, hatutaona sababu ya kukomunika, kupokea mwili na damu ya Yesu, na pole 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 kabisa, bila hata kutambua, tutaanza kupoteza imani. Na hapo ndipo hatari ilipo, kwa sababu unapopoteza imani katika Ekaristi Takatifu, unapoteza uzima wa kiroho, uzima wa Mungu ndani yako, unapoteza ule uhusiano wa karibu na Kristo, na hatimaye unapoteza kabisa mwelekeo wa maisha yako ya kiroho. Na ndio maana leo, kabla hatujaendelea, natamani kila mmoja wetu ajiulize swali hili. Je, hivi sisi tunajua tunachokipokea? Je, mimi binafsi Ninaamini nini kuhusu Ekaristi Takatifu? Kuhusu Ekaristi Takatifu. Je, ninatambua kwamba ninapopokea komunyo takatifu ninampokea nani? Hivi unajua unampokea nani? Au je, unafahamu thamani ya kile tunachokikaribia kila tunapokwenda kwenye misa takatifu? Sisi tupo kwenye kundi gani? Tupo kwenye hili kundi la theluthi mbili wanaosema kwao Ekaristi ni ishara tu, au tupo kwenye hili kundi la theluthi moja ambao wao wanaamini Ekaristi Takatifu ni uwepo halisi wa Yesu katika maumbo ya mkate na divai? Sisi tuko wapi? Sasa Injili ya leo inatuletea habari ya hawa wanafunzi wawili wa Emmaus. Walikuwa wamemsikia Yesu bila shaka akifundisha. Bila shaka walikuwa labda hata wamemfuata Yesu kwenye maisha yao. Bila shaka walikuwa hata wameshashuhudia matendo makubwa ya Yesu. Lakini pamoja na hayo yote, pamoja na Yesu kufuatana nao, hawakumwelewa kikamilifu. Na jambo la kushangaza zaidi ni hili kwamba Yesu alikuja akawa mpaka anatembea nao, akawa anaongozana nao njiani, lakini bado hawakumtambua. Na hapa ndugu zangu, ndipo tunaanza kuona hii picha sasa, picha ya Yesu sisi wenyewe tunajiweka kwenye hii habari, kwa sababu inawezekana kabisa ndugu zangu ukajikuta au tukajikuta kwenye mtego huo kwamba tunahudhuria misa kila Jumapili, tunasikiliza neno la Mungu, tunapokea komunyo takatifu mara kwa mara, lakini bado usimtambue Yesu anayekuja kwako. Usimtambue Yesu anayekuja kwako. Na leo nataka nieleze sasa mambo manne hapa, mambo muhimu sana, mambo manne. Jambo la kwanza, kabla sijakueleza Ekaristi yenyewe, jambo la kwanza, kuna wakati Yesu anatembea na sisi lakini hatumtambui. Kuna wakati Yesu anatembea na sisi lakini hatumtambui. Wanafunzi wale ndugu zangu, walipokuwa kwenye ile njia ya kwenda Emmaus, walikuwa na huzuni kubwa sana, kwa sababu wanaona kwamba Yesu aliyekuwa wanamtegemea, Yesu aliyekuwa wanamshabikia, Yesu aliyekuwa wanamfikiria amekufa, ameuawa. Ni kama vile wanaona ndoto walizokuwa nazo zote zimevunjika, matumaini waliokuwa nayo yote yamekufa, yamepotea kabisa. Na ndio maana unawasikia wanasema kwa huzuni kabisa kwamba tulitarajia, tulitarajia. Ndugu zangu, hii ni lugha ya mtu aliyekata tamaa kabisa. Ni lugha ya mtu ambaye aliyekuwa na matumaini, lakini sasa hayo matumaini hayapo tena. Unajua, na kama tutakuwa wa kweli, ndugu zangu, hii ni lugha ya wengi wetu. Hii ni lugha ya wengi wetu. Tulitarajia maisha yawe rahisi, tulitarajia mambo yaende vizuri, tulitarajia Mungu angejibu haraka haraka sala zetu, tulitarajia. Hiyo lugha tunakuwa nayo, lakini mambo hayakuwa hivyo kama tulivyotarajia. Lakini katikati ya hiyo hali ya kukata tamaa kwao, Injili inatupa tumaini kubwa sana kwamba Yesu mwenyewe alikuja akaanza kutembea nao. Kumbuka, hawakumtafuta Yesu, lakini Yesu aliwatafuta, Yesu aliwafuata. Ndugu zangu, hii ndio hali yetu leo, kwamba Yesu yupo katika maisha yetu ya kila siku. Yesu yupo katika neno lake tunalolisikia kila siku. Yesu yupo katika misa takatifu tunazohudhuria kila siku. Na kwa namna ya pekee kabisa, Yesu yupo katika Ekaristi Takatifu. Lakini changamoto kubwa ndugu zangu tulionayo ni hii kwamba tunaweza kuwa karibu sana na Yesu, lakini bado tusimtambue. Na ndio maana swali linabaki leo kwamba je, tunamtambua huyu Yesu? Tunamtambua huyu Yesu? Tunamtambua anapozungumza nasi katika neno lake? Tunamtambua anapojitoa kweli katika Ekaristi Takatifu? Au tumemzoea Kiasi cha kwamba hatuoni tena ukuu wake tena, tumemzoea mno. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nataka tulione, Yesu alianza kujifunua, na hatua ya kwanza kabisa Yesu anajifunua katika neno lake. Unajua, hii safari ya Emausi haikuishia tu katika wale wanafunzi kutembea na Yesu. Hapana, ilikuwa ni safari ya kufunguliwa kwa akili zao, ni safari ya kufunguliwa kwa mioyo yao. Unajua, njiani Yesu alianza kueleza maandiko matakatifu, akawaonyesha kwamba mateso yake hayakuwa ni ajali, wala kifo chake hakikuwa ni kushindwa. Hapana. Lakini yote yale yalikuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu wa wokovu wetu. Aliunganisha yote, akaanza kueleza kuanzia Torati, kuanzia manabii, akaja kwenye Zaburi, akaonyesha kwamba haya yote yalikuwa yanamwelekea yeye. Kwa maneno mengine, Yesu aliwasaidia kuona kwamba Mungu anavyofanya kazi hata katika historia. Na matokeo yake ni nini? Wanafunzi walipofika mwisho wa safari yao, wakaanza kujiuliza kwa mshangao, wakasema hivi, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Ndipo anapogundua kwamba kuna kitu kilikuwa sio cha kawaida. Ndugu zangu, hapa tunaona jambo muhimu sana, kwamba sio tu akili zao zilielewa, bali mioyo yao iliguswa, iliwaka moto. Huu ni moto wa imani. Sasa hii ndiyo sehemu ya kwanza ya misa takatifu, liturujia ya neno, liturujia ya neno la Mungu. Kila tunapokusanyika kanisani, huwa tunasoma neno la Mungu, tunasikiliza neno la Mungu, tunatafakari neno la Mungu, tunafafanuliwa kupitia mahubiri. Na katika liturujia hii ya neno la Mungu, ni Yesu mwenyewe anazungumza nasi. Na hapa ndugu zangu, tunajifunza jambo muhimu sana ambalo mara nyingi huenda labda hatulioni vizuri, kwamba huwezi kumtambua Yesu katika Ekaristi Takatifu bila kwanza kumsikia katika neno lake. Ngoja niseme, huwezi kumtambua Yesu vizuri katika Ekaristi Takatifu bila kwanza kumsikia katika neno lake. Na ndio maana kabla ya liturujia ya Ekaristi Takatifu, kabla ya sehemu ya Ekaristi Takatifu, tunaanza kwanza na sehemu ya neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linaandaa akili zetu. Neno la Mungu linafungua mioyo yetu. Neno la Mungu linaamsha ile imani ndani yetu. Kwa hiyo bila neno, Ekaristi Takatifu inaweza kuonekana kama mkate wa kawaida. Lakini ukiwa umelisikia neno la Mungu kwa umakini, moyo wako unakuwa tayari, imani yako inakuwa hai na unakuwa tayari kumtambua Yesu. Na ndio maana hawa wanafunzi wa Emmaus hawakumtambua Yesu mara moja. Kwanza ilibidi wasikilize, ilibidi wafafanuliwe na mioyo yao iwake, ndipo sasa wakaweza kumtambua katika kuumega mkate. Ndugu zangu, hii ndio changamoto ya kwetu leo. Tunapokuja kwenye misa, tujiulize swali, je, tunasikiliza neno la Mungu kwa makini au tunakuwa tunafikiria mambo mengine? Hivi tunaruhusu lile neno la Mungu liguse mioyo yetu, liguse maisha yetu? Kwa sababu bila hatua hii ya kwanza tutabaki na macho yaliyofungwa, hata mbele yenyewe hatutaweza kuitambua Ekaristi Takatifu. Kwa hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ndugu zangu, ni hili kwamba ili tuweze kumtambua Yesu ni lazima tujue Ekaristi Takatifu ni nini hasa. Ni lazima tujue. Ndugu zangu, ninaomba tufahamu kuwa huwezi, ngoja niseme hili, huwezi kuthamini kitu usichokielewa hata siku moja. Huwezi kumtambua Yesu Kama hujui anakuja kwa namna gani, huwezi kumtambua Yesu. Huwezi kuthamini kitu usichokielewa, na wala huwezi kumtambua Yesu vizuri kama hujui anakuja kwa namna gani. Kwa hiyo sasa ninataka tuitazame Ekaristi Takatifu kwa kifupi ni nini, na kuna mambo ya msingi sana kama matatu hivi nataka niyaseme hapa, na ninamwomba Mungu kwa leo niwe mwalimu, nifundishe taratibu taratibu, niende taratibu, na usipoelewa nyosha mkono. Jambo la kwanza, ndugu zangu, Yesu mwenyewe alituamuru tule mwili wake na kunywa damu yake. Ngoja niseme hili, ni Yesu mwenyewe alituamuru tule mwili wake na tunywe damu yake. Hili ndilo jambo la kwanza kabisa, na pengine ndilo jambo gumu zaidi kukubalika kama hatuna imani vizuri. Sasa kumbuka hili, Yesu hakuzungumza kwa mfano tu. Wala Yesu hakutumia lugha ya ishara, hakusema maneno ya kuficha. Unajua, ukisoma ile Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 55, Yesu anasema wazi wazi kwamba mwili wangu ni chakula kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Anasema mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Ndugu zangu, haya siyo maneno mepesi. Haya siyo maneno ya kufananisha, hapana. Haya siyo maneno ya mchezo mchezo. Haya ni maneno ya moja kwa moja, ni maneno ya kushtua. Ndio maana watu wengi sana waliokuwa pale wanamsikiliza walishangaa sana, na wakasema, huyu anawezaje kutupa mwili wake tuule? Anawezaje kutupa damu yake tuinywe? Na Injili inasema wazi wazi, wengine walichanganyikiwa, wengine walikasirika, walikerwa kabisa, wengine wakaamua kumwacha kabisa, wakaamua kuondoka, wakaamua kumwacha kabisa, wakaamua kumwacha. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Yesu alipoona baadhi yao wanaondoka, hakurudi nyuma wala hakubadilisha chochote. Alipoona baadhi yao wanaondoka kwa sababu wamekerwa na kuambia, aliposema kwamba mwili wangu ni chakula na damu yangu ni kinywaji, alipoona wamekerwa wanarudi nyuma, wanaondoka, Yesu hakurudi nyuma abadilishe chochote, wala hakusema jamani, subirini, samahani, mlinielewa vibaya. Hakusema hivyo, wala hakusema jamani, nilizungumza kwa mfano tu. Hakusema hivyo. Badala yake Yesu alibaki na msimamo ule ule, msimamo ule ule kwamba mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Sasa hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Yesu alijua kabisa alichokuwa anakisema ni nini, na alikuwa anamaanisha kile alichokuwa anakisema. Na unajua hata baadaye aligeuka akawaangalia mitume wake akawauliza, jamani, na ninyi mnataka kuondoka? Na ninyi mnataka kuondoka? Ndugu zangu, hapa tunaona wazi kabisa kwamba Yesu hapunguzi ukweli ili kuwafurahisha watu hata kidogo. Wala Yesu habadilishi mafundisho yake ili iwe rahisi kukubalika na watu. Yesu alikuwa hatafuti kukubalika na watu, anasema ukweli, alisimama katika ukweli hata kama huu ukweli ulikuwa ni mgumu kiasi gani. Ndugu zangu wapendwa, hapa ndipo msingi wa imani yetu ulipo, kwamba kanisa linaamini kwamba Yesu alimaanisha kile alichokisema. Haikuwa ni ishara, haukuwa ni mfano, haikuwa ni kumbukumbu, ulikuwa ni ukweli halisi wa kimungu. Ngoja nirudie, ile ilikuwa sio ishara. Yesu hakuzungumza kwa ishara ile. Anaposema mwili wangu ni chakula cha kweli, damu yangu ni kinywaji cha kweli, ile sio ishara wala sio mfano wala sio kumbukumbu, lakini ule ulikuwa ni ukweli halisi wa kimungu, hata kama hatutakubaliana na ile, ulikuwa ni ukweli halisi wa kimungu. Na kama hatutakubali hili, basi hatuwezi kuielewa Ekaristi Takatifu. Kama hatutakubali hili, hatuwezi kuelewa misa na umuhimu wa misa takatifu ni nini. Kama hatutakubali hili, hatuwezi kumtambua Yesu katika kuumega mkate, hatuwezi kumtambua. Na ndio maana kabla hatujaendelea, nataka kila mmoja ajiulize hili swali ndani yake. Hebu jiulize kwamba je, ninaamini kweli haya maneno ya Yesu kwamba mwili wangu ni chakula kweli, damu yangu ni kinywaji kweli, au bado ninayaona kama ni fumbo lisiloeleweka? Ninaona kama ni ishara tu, kama wale watu, ile theluthi mbili ya wale watu waliosema kwamba wao kwao ni ishara tu, ni ishara tu, na sisi tunaona ni ishara tu. Au tuko kwenye ile theluthi moja wanaosema huu ni ukweli halisi, Ekaristi Takatifu ni Yesu halisi. Kwa sababu ndugu zangu, hapa ndipo safari ya Emausi inaanza kubadilika kutoka kutokuelewa kwenda kwenye kuelewa, kutoka kutokuamini kwenda kuamini, kutoka kwenye macho yaliyofungwa kwenda kwenye macho yaliyofumbuliwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza katika hili. Alafu sehemu ya pili ni ukweli kwamba mkate na divai katika adhimisho la misa takatifu, mkate na divai huwa vinageuka na kuwa mwili na damu ya Kristo. Mkate na divai huwa vinageuzwa kuwa mwili na damu ya Kristo. Sasa baada ya kuelewa kwamba Yesu alituamuru tule mwili wake na kunywa damu yake, swali linalokuja ni hili kwamba tunatekelezaje agizo hilo? Maana lile lilikuwa ni agizo, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu nami ndani yake. Sasa tunatekelezaje hilo agizo? Tunakulaje mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu? Yesu yuko wapi ili tule mwili wake na kunywa damu yake? Sasa ndugu zangu, jibu linapatikana katika tukio muhimu sana la maisha ya Yesu, na hilo ni ile karamu ya mwisho, ile siku ya Alhamisi Kuu. Katika lile tukio, ndugu zangu, Yesu alichukua mkate. Wakati anaadhimisha ile misa ya kwanza, alichukua mkate akasema, huu ni mwili wangu. Akachukua kikombe cha divai akasema, hii ni damu yangu, ni damu yangu. Ndugu zangu, hapa ndipo tunapopaswa kuwa waangalifu sana. Sikiliza, Yesu hakusema huu ni mfano wa mwili wangu. Tumeelewana? Hakusema huu ni mfano wa mwili wangu, wala hakusema hii inaashiria damu yangu. Yesu alisema kwa uwazi tena kwa mamlaka kwamba huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu. Sasa jambo la kushangaza zaidi ndugu zangu ni hili: kila tunapoadhimisha misa takatifu, padre au kuhani anasimama altareni, anarudia maneno yale yale ya Yesu. Ngoja nirudie. Padre anasimama altareni, anarudia maneno yale yale ya Yesu. Lakini kumbuka ndugu zangu, padre au kuhani hasemi haya maneno kwa jina lake mwenyewe. Hapana, anasema haya maneno katika nafsi ya Kristo, in persona Christi, anasema katika nafsi ya Kristo. Kwa hiyo basi ni Yesu mwenyewe anayasema yale maneno, ni Yesu mwenyewe anayefanya ile kazi, ni Yesu mwenyewe anayejitoa kwetu. Na hapo ndipo huu muujiza unatokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa mkate na divai kugeuka kuwa mwili na damu ya Kristo. Ndugu zangu, hiyo sio kwa nguvu zetu, wala hiyo sio kwa macho ya padri, wala sio kwa hisia za padri, ni kwa nguvu ya Mungu, ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, hii ni muhimu sana kusisitiza. Kinachotokea kwenye mageuzo sio mfano. Kinachotokea kwenye mageuzo sio ishara. Kinachotokea kwenye mageuzo sio kumbukumbu ya kihistoria. Lakini kinachotokea kwenye mageuzo ni ukweli wa kimungu Kwamba Yesu yuko pale, yuko hai, yuko halisi, yuko kamili. Na ndio maana tunapiga magoti, ndio maana tunainama, ndio maana tunamwabudu. Kwa nini? Kwa sababu sio mkate tena, bali ni mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sio divai tena, bali ni damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa tunaenda kwenye jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana, kwamba lakini kwa nini? Kwa nini tunaona bado ni mkate? Na kwa nini tunaona bado ni divai tu? Tumesema ni mwili na damu ya Yesu. Sasa kwa nini bado tunaona ni mkate? Kwa nini bado tunaona ni divai? Ndugu zangu wapendwa, hapa ndipo wengi tunapopata shida, kwa sababu akili ya mwanadamu inasema kama Ekaristi Takatifu ni Yesu, kwa nini bado anaonekana kwamba ni mkate? Kwa nini haibadiliki sura? Sasa hili ni swali la kawaida kabisa na ni swali la haki, ni swali la haki, na kanisa halikimbii swali hili, bali kanisa linatoa jibu la kina sana kupitia fundisho linaloitwa transubstantiation. Transubstantiation. Kwa hiyo kanisa linatoa fundisho hilo kwamba mabadiliko ya substance, mabadiliko ya kiini. Unajua hili neno linaweza kuonekana ni gumu, lakini maana yake ni rahisi tukilitafakari. Hili neno transubstantiation linatokana na maneno mawili, trans inayomaanisha mabadiliko, alafu substance inayomaanisha kiini au asili. Kwa hiyo transubstantiation ni kule kubadilika kwa asili ya kitu, ni kule kubadilika kwa kiini cha kitu. Hiyo ndio maana yake, kubadilika kwa asili ya kitu, kubadilika kwa kiini cha kitu. Kwa hiyo kitu kinabadilika ndani, manake kile kiini kinabadilika, manake ule uhalisia wake unabadilika, lakini ule muonekano wa nje unabaki vile vile. Hebu ngoja tuchukue mfano rahisi wa gari. Gari linaweza likabadilishwa rangi, gari linaweza likabadilishwa muundo, si ndio? Gari linaweza likabadilishwa ukubwa, lakini linabaki bado ni gari. Unajua kule Arusha kuna hizi Land Cruiser hizi za watalii, ziko kubwa, zimeongezwa bodi, ziko kubwa. Sasa hizi Land Cruiser huwa hazitoki Japani zikiwa vile kubwa, zinatoka zikiwa Land Cruiser za kawaida. Alafu kuna wataalamu pale wanakuja kuzibadilisha muundo ili ziweze kufiti purpose wanayotaka. Wanazibadilisha ukubwa, wanaziongeza ukubwa, wanaziongeza viti, lakini bado zinabaki ni Land Cruiser. Nguvu ni ile ile ya Land Cruiser, injini ni ile ile ya Land Cruiser. Sasa hapa ndipo tunapotofautisha kwamba kiini au ile substance ni kile kitu cha ndani kabisa, alafu ule muonekano wa nje, ile appearance ndicho kile kitu tunachokiona kwa macho. Sasa tukitumia mfano huu katika Ekaristi Takatifu, tunachokiona kwa macho bado ni mkate na divai, lakini kwa hiyo pia tunachokionja kwa ulimi bado ni mkate na divai, lakini ule uhalisia wake, ule uhalisia wa ndani, sio mkate tena, ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kile tunachokiona sio kile kilicho ndani yake. Kile tunachokiona si kile kilicho ndani yake tena. Na hii ndiyo maana ya imani. Hii ndiyo imani ya kanisa, ndugu zangu, kwamba na hapa ndipo tunahitaji imani ya kweli, kwa sababu macho yetu yanaweza kusema huu ni mkate na divai, lakini imani inatuambia huyu ni Yesu, huyu ni Yesu. Na hapo ndipo ndugu zangu tunarudi tena kwenye ile safari ya Emmaus. Wanafunzi walimuona Yesu, Lakini macho yao hayakumtambua, hayakumtambua mpaka alipoumega mkate, alipoumega mkate. Na hivyo pia kwetu, ndugu zangu, tunaona mkate, lakini macho ya imani yanamuona Kristo. Na hapo ndugu zangu, ndipo siri kubwa ya Ekaristi ilipo, kwamba Mungu anaficha, Mungu anajificha katika unyenyekevu wa mkate. Kwenye ule mkate anajificha. Yaani kinachobadilisha ni hiki, ule unyenyekevu wa Mungu ndio unatufanya tushangae kwamba inawezekanaje Mungu akakaa kwenye mkate. Kwa hiyo ule ni ule unyenyekevu wa Mungu, anajificha, anaficha katika unyenyekevu wa mkate, anajificha huko ili tuweze kumkaribia bila hofu, ili tuweze kumpokea kwa upendo. Mungu anajificha huko. Sasa hii ni ngumu kwa watu wengi sana kuelewa. Baada ya Yesu kujifunua, tukirudi kwenye Emmaus, baada ya Yesu kujifunua katika neno, aliketi nao mezani, akachukua mkate, alafu akaubariki ule mkate, akaumega ule mkate, na ndipo macho yao yakafumbuliwa. Ndugu zangu, hii si bahati mbaya. Huu ni mfano wa Ekaristi Takatifu. Yesu anajifunua kikamilifu. Anajifunua wapi kikamilifu? Anajifunua katika kuumega mkate. Sasa swali muhimu la leo ni hili: kwa nini tunashindwa kumtambua Yesu katika Ekaristi Takatifu? Kwa nini tunashindwa kumtambua Yesu katika Ekaristi Takatifu? Mimi ninafikiri sababu ni moja tu. Sababu ni moja tu. Labda sababu mojawapo kubwa inayoweza kutufanya tushindwe kumtambua Yesu katika Ekaristi Takatifu ni unyenyekevu wake mwenyewe. Ningeweza kusema yani, unyenyekevu wake umepitiliza. Ni fumbo la ajabu, unyenyekevu umepitiliza. Kwa sababu kwa kawaida sisi wanadamu, ndugu zangu, tunatarajia Mungu ajionyeshe, tunatarajia Mungu ajifunue kwa nguvu kubwa, kwa utukufu, kwa mwanga mkali, kwa ishara za ajabu, kwa nguvu za kutisha. Ndizo tunategemea Mungu ajifunue namna hiyo. Lakini Yesu hafanyi hivyo katika Ekaristi Takatifu, hafanyi hivyo. Anafanyaje? Badala yake Yesu anajishusha kabisa. Anakubali kuwa katika maumbo ya kawaida sana ya mkate na divai. Hebu fikiria kwa kina, Mungu aliyeumba ulimwengu wote huu, Mungu mwenye uwezo wote huo, Mungu mwenye nguvu zote hizo, mfalme wa mbingu na nchi, anakubali kuwa kitu kidogo sana kinachoweza kushikwa mkononi. Hebu fikiria, anakubali kuwa chakula kinacholiwa, anakubali kudharauliwa, kupuuzwa na kupokewa bila heshima. Fikiria huyu Mungu. Ndugu zangu, huu ni unyenyekevu wa ajabu, ni unyenyekevu usioelezeka kwa akili za kawaida. Na hapo ndipo tatizo linapoanzia kwetu, kwa sababu mara nyingi, ndugu zangu, tunashindwa kumtambua Mungu anapokuja kwa unyenyekevu huu, na Mungu amechagua namna hiyo. Na ndio maana hata Wayahudi wenyewe hawakumtambua Yesu alipokuja kama mwanadamu wa kawaida. Wanafunzi wa Emausi hawa hawakumtambua alipokuwa anatembea nao njiani. Na hata leo ndugu zangu, sisi pia tunashindwa kumtambua katika Ekaristi Takatifu. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa mnyenyekevu mno, ameshuka mno. Kwa nini? Kwa sababu anakuja katika hali ya kawaida sana. Lakini ndugu zangu, hapa ndipo uzuri wa imani ulipo. Yesu anakuja katika hali hii ya kinyenyekevu sana, katika maumbo ya mkate na divai, kwa sababu anataka tumsogelee bila hofu. Ndio sababu yake, tumsogelee bila hofu. Anajishusha ili asiwe mbali na sisi, anajishusha ili asiogopwe, anajishusha ili tuweze kumkaribia, anajishusha ili tuweze kumpokea ndani kabisa mwa mioyo yetu. Anajishusha hivyo. Hivyo basi, kile tunachokipokea ndugu zangu, kinaweza kuonekana kama udhaifu, Lakini kwa kweli ni upendo mkubwa sana. Ni Mungu anayesema ninaamua kujishusha ili uweze kunipokea. Ni Mungu anayesema ninaamua kujifanya mdogo ili uweze kunikaribia. Kwa hiyo huo sio udhaifu. Unyenyekevu wa Mungu sio udhaifu. Hivyo basi, ndugu zangu, tunaposhindwa kumtambua Yesu katika Ekaristi Takatifu, sio kwa sababu hayupo. Tunashindwa kumtambua Yesu kwenye Ekaristi Takatifu sio kwa sababu hayupo, lakini bali huenda ni kwa sababu hatujazoea kumuona katika unyenyekevu wa namna hiyo. Hatujazoea kumuona katika unyenyekevu wake, na ndio maana tunahitaji macho ya imani, tunahitaji mioyo yenye unyenyekevu na roho za ibada, ili tuweze kusema ndiyo, anaonekana kama mkate, anaonekana kama divai, lakini mimi ninajua huyu ni Bwana wangu na Mungu wangu. Haijalishi anaonekanaje, haijalishi anaonekana ana umbo kama la mkate na divai, lakini mimi ninachojua ni Bwana wangu na Mungu wangu, ni Mungu halisi, ni Yesu halisi. Ndugu zangu, nimalizie kwa jambo la mwisho kwamba matokeo ya kumtambua Yesu ni nini? Wanafunzi walipomtambua Yesu walirudi kwa haraka Yerusalemu, wakaenda wakatoa ushuhuda. Ndugu zangu, hii ni muhimu sana. Ekaristi haipaswi kuishia madhabahuni, inapaswa kubadilisha maisha yetu. Sasa swali ni kwamba je, tunamtambua huyu Yesu? Tunamtambua? Ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha misa takatifu, Yesu yupo. Yupo katika neno lake, lakini sana katika Ekaristi Takatifu. Lakini swali bado linabaki, je, tunamtambua Yesu katika Ekaristi Takatifu? Tumwombe Mungu atujalie neema hiyo. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Ninaomba tuma ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Naomba watumie watu wengi sana, kwa sababu natamani huu ujumbe, ndugu zangu, umfikie kila mtu, ili kila mtu aweze kuelewa hazina tulionayo ya Yesu mwenyewe katika Ekaristi Takatifu. Mungu Mwenyezi awabariki na watakia Pasaka njema na Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.